Biblia inasema kwamba alikuja kwa walio wake, bali walio wake wakamkataa. Hapo tunajifunza kumbe Yesu kilichomfanya kutoka mbinguni kuja duniani, kuna wale ambao alikuja kwa ajili yao ili awaokoe kutokana na dhambi zao. Lakini Biblia inasema kwamba wakamkataa, tena wakamfukuza, wakasema hatukutaki, na tena wakamsulubisha. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12, Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yesu baada ya kuwa ameona kwamba wale ambao nilikuwa nimetuma kwao wamenikataa, akakaribisha na wengine, akawaambia, nyinyi nyote ambao mtanipokea ama yeyote atakayenipokea, nitamfanya kuwa mwana wa Mungu, nitampa uwezo wa kufanyika kuwa mwana ama mtoto katika ufalme wa Mungu. Leo hii nataka kwamba kama unaamini kwamba ama unataka kuwa mwana wa Mungu, urudie nyuma haya maombi ya toba na utafanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimekataa dhambi na ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Namkataa shetani na kazi zake na kupokea ewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti, na uandike jina langu katika kitabu cha uzima, tena uzima wa milele. Kuanzia leo hii unijumuishe pamoja na watakatifu wako ili niende mbinguni. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenifanya mwana katika ufalme wako. Sema amen.